Hivi sasa nchi nyingi za ulimwengu wa tatu zimekuwa katika mpambano wa kutaka demokrasia katika serikali zao. Na hii ni kutokana na kwamba kile kinachoitwa demokrasia kimebaki kwenye makaratasi tu, lakini uhalisia katika uongozi na utendaji mambo yapo tofauti. Kama umebahatika kusoma katika shule za sekondari, definition ya democracy ilikuwa ni pendwa sana. Wengi tunapenda demokrasia, lakini je, ilikuwaje kwa wale walioanzisha demokrasia kwa mara ya kwanza duniani? Kwa wale wasiofahamu maana ya demokrasia, hii ni aina ya uongozi wa serikali ambao unafanya kazi kwa ajili ya raia, lakini pia raia wana nguvu ya kuamua na kufanya mabadiliko katika serikali hiyo. Kabla ya demokrasia, utawala na nguvu ya kiserikali ulikuwa ukichukuliwa kwa kurithishana katika familia za kifalme, vita au mapinduzi. Lakini Wagiriki wakaona si vyema kuishi namna hiyo, hivyo wakaanzisha demokrasia katika mwaka wa 507 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo huko katika jiji la Athens, Ugiriki. Katika aina hii ya uongozi, watu walikuwa wakiwachagua watu 500 kutoka sehemu mbalimbali za jiji hilo ambao wataitumikia serikali kwa mwaka mmoja, na watu hao watakuwa wakihusika na kutunga sheria, na wakishazitunga watakutana katika maeneo ya wazi na raia, kisha raia watazipigia kura sheria hizo kama wazipitishe au la. Lakini pia katika mchakato huo, wanaume tu ndio walikuwa wakihesabiwa kama raia, hivyo wanawake, watoto na watumwa hawakuwa na sifa ya kuwa raia. Mchakato huo wananchi kukutana uwanjani na kuzipigia kura sheria unafahamika kama direct democracy, yani demokrasia ya moja kwa moja. Lakini hivi sasa katika nchi nyingi hatutumii hiyo, kwani wananchi wanachagua watu wachache ambao wanaenda kuwawakilisha katika mabunge katika kupitisha sheria, na namna hiyo ya demokrasia inaitwa indirect democracy. Inadaiwa kuwa katika kipindi hicho wananchi wa Athens walikuwa wanaweza kupiga kura ni kiongozi gani anaonekana kuwa tatizo katika mchakato wa demokrasia, na kiongozi aliyekuwa akishinda kwa kura nyingi alikuwa akipigwa marufuku kuingia katika jiji la Athens kwa miaka 10. Na kama ulikuwa hujui, Athens ni sawa na Dar es Salaam kwa Tanzania. Asante kwa kutazama video hii. Ni maoni yangu umekwisha subscribe. Kama bado, tafadhali fanya hivyo. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.